Tumsifu Yesu Kristo. Kristu tumaini letu. Kanisa la Kisinodi. Basi wapendwa waumini wenzangu, ninayo furaha kusimama hapa kwa niaba ya kamati ya mavuno parokia, mosi, kuendelea kuwashukuru kwa majitoleo yenu. Tunasema asante kwa sababu tangia tulipoanza pamoja safari yetu ya mavuno mpaka sasa tunakwenda vizuri, lakini hatujafika pale tunapopataka. Tunaendelea kuwahamasisha kujitoa zaidi kwenye jumuiya, tunaendelea kuwahamasisha kujitoa zaidi kwenye vyama vya kitume, lakini pia tunaendelea kuwahamasisha na kuwaomba kujitoa sana na pia kwenye haya majitoleo ya pili, kwa sababu yenyewe yanachangia moja kwa moja kwenye mavuno yetu ya parokia, na hivyo ndivyo tunavyolitegemeza jimbo letu. Kama alivyosema msoma matangazo, leo kipekee tuna fete, lakini fete hii imeangukia katika siku nzuri kweli kweli. Sisemi kwamba Dominika nyingine sio nzuri, lakini basi Dominika hii ina upekee wa pekee kabisa. Kwa sababu moja, kama mlivyoambiwa tayari, leo tunazindua jubilei ya dhahabu ya jumuiya ndogo ndogo. Utakuwa na kubadilishana msalaba katika jumuiya zetu kama ishara ya kukaa pamoja. Na sisi tukasema tutumie siku hii kama kamati ya mavuno kuandaa fete nyuma ya kanisa. Najua baadhi yenu mmekwisha pita, wengine mmesikia harufu, wengine mtaenda baada ya sasa hivi. Sisi tunawaomba wote muende. Kumeandaliwa huko vyakula mbalimbali. Wanaopenda vya kuchoma vipo, wanaopenda vya kuchemsha vipo, wanaopenda vya kurosti vipo. Lakini vyote hivi vimeandaliwa kwa ajili ya kuchangia mavuno parokia. Ukinunua juisi ya mua ya shilingi 2000, ukanunua mshikaki wa kitimoto wa shilingi 2000, ukanunua chapati, ile unachotoa kwa ajili ya kununua hiyo haiendi kwa mtu yeyote, inarudi kanisani kama sehemu ya mavuno. Lakini upekee wake sio tu kununua na kukaa, bali kukaa pamoja kama jumuiya. Sehemu ya uzinduzi wa jumuiya wa jubilei hii ya jumuiya, waumini wenzangu, inaenda pia leo na uzinduzi wa mwezi wa Rozari. Leo ni tarehe 1 Oktoba. Kamati ya mavuno na kamati tendaji vimeandaa pia Rozari takatifu tutakayosali pamoja kuanzia saa 8 kamili mchana katika groto la Bikira Maria. Bikira Maria kikao cha hekima, Bikira Maria faraja ya wagonjwa, Bikira Maria sababu ya furaha yetu. Basi ndugu zangu wapendwa, tusiondoke baada ya ibada ya misa hii. Wamekuja hapa Consolata Dispensary kutoka kule Mbagala Mission, wanatoa huduma bure ya kupima afya. Ukitaka kuangalia uzito wako, ukitaka kuangalia shinikizo lako la damu, ukitaka kuangalia kiwango chako cha sukari, bure. Na inafanywa na wataalamu waliobobea kweli kweli. Kwa hiyo ni fursa sio tu ya kukaa pamoja, lakini kushiriki vitu vingine vilivyopo. Na mwisho kabisa, moja ya kitu tutakachofanya leo hapo ni bahati nasibu. Bahati nasibu hii, wapendwa waumini wenzangu, inakuja na zawadi. Mimi mwaka jana kwenye mavuno kama haya nilinunua hizi tiketi mbili tu, lakini nilipata zawadi ya karibu 150,000 kwa kununua tiketi za shilingi 4,000. Vimebaki vitabu viwili tu. Hii nayo ni kwa ajili ya mavuno. Tunawaomba atakayejisikia karibu upate tiketi yako, ushiriki hiyo bahati nasibu. Huwezi jua 2,000 unayoitoa ni sadaka kubwa sana katika kulijenga kanisa letu. Kristu. Basi nawahamasisha wote wanakwaya, mmependeza sana, mmeimba vizuri, hongereni sana.